Hakuna silaha yote ya kuitumia kushindia vita. Silaha ya kuitumia ni damu ya Yesu. Kwa hiyo tunaposema ukombozi, tunakomboa kila kitu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo jioni ya leo tuna ibada ya ukombozi. Naposema ukombozi ni kwamba mtu ambaye amefungwa, ambaye hajakombolewa, ni kwamba yeye akifungiwa kama humu, ni lazima anayekuja kumfungulia, aliyemfunga anakuja kumfungulia. Anafungua yeye wakati anaotaka. Lakini akiamua huyu mtu amefungia humu ndani, kutoka kwake ni lazima avunje. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Umefungiwa maeneo, kama umefungiwa unataka kutoka, ila umefungiwa, utakavyotoka sio kutoka kwa kawaida, hauwezi ukafungua. Lazima ubomoe, lazima uvunje. Haleluya. Hivi unanielewa mtu wa Mungu? Yaani huwezi ukatoka mahali ulipofungiwa na mtu yuko nje, utoke kwa hali ya kufungua. Ufunguo utaukuta wapi? Anao yeye. Haleluya. Kwa hiyo kitakachoweza kukusaidia kufungua sasa, jinsi ya kutoka mahali hapo, ni kubomoa, ni kuvunja, ni kukatakata, ni kuharibu. Utatoka humu kwa uharibifu, hauwezi ukatoka salama. Lazima nivunje kioo hiki ndipo nitakapotoka. Niko humu ndani nimefungiwa, aliyenifungia yuko nje na hataki kunifungulia. Haleluya. Kutoka kwangu humu ndani ni vita, lazima nivunje. Haleluya. Kwa hiyo unaona ni wapi ambapo umefungiwa, lazima tuvunje kwa jina la Yesu. Hatuwezi kutoka hivi hivi, lazima tuharibu, lazima tuteketeze, lazima tukanyage, lazima tuokote mashoka tuvunje, lazima tuokote nyundo tuvunje. Hatuwezi kuvunja pasipo nyundo. Ikiwa umefungiwa huko ndani ya chombo na aliyekufungia hayupo, lazima uvunje ama upasue, ndipo utakapotoka. Ung'oe ndipo utakapotoka. Sasa wewe maombi hayo ya kuvunja na kubomoa unataka kuombea kama unavyoombea ugali, unavyoombea unataka kulala. Haleluya. Haleluya. Lazima ubadilishe viwango vya maombi unapotaka kukomboa kitu fulani. Lazima ulipe gharama. Hata watu wakiwa wamefungwa gerezani wanakuambia huyu amefungwa, hukumu yake imetolewa. Lakini baada ya miaka 3 ukitaka kukatisha tu katikati hapa lazima ulipe gharama. Tufunge pesa ya kae nje, lazima ulipe. Kule kuvunja fedha ni kwamba lazima unajiteketeza. Haleluya. Unajiteketeza kwamba tu liwalo na liwe, tuuze ng'ombe 20 lakini atoke, tufunge pesa. Haleluya. Haleluya. Ndio, kwa hiyo ndivyo ilivyo. Unapotaka kutoka maeneo fulani lazima ubadilishe. Nataka nikwambie hivi, sahau kama mtu anakuja tu Jumapili leo asubuhi ameondoka, alafu yuko katika vita. Nataka nikwambie hivi, leo hii asubuhi hatujafanya vita hata kidogo, isipokuwa tumepatanishwa na wenzetu ili tukae katika utakatifu kwenye ndoa. Lakini jioni hii ya leo ni wakati wa vita, ni wakati wa kurusha silaha, ni wakati wa kurusha mabomu, ni wakati wa kurusha mawe, ni wakati wa kurusha shoka, ni wakati wa kurusha mabomu. Ni wakati huo sasa wa kutuni na kuongeza volkano inapoenda iende kwa viwango vingine katika upande wa maadui. Ni wakati tunapokufungulia macho upande wa adui. Adui ni nani? Upande wa adui anayetega mitego ni nani? Upande wa adui anayelinda ulinzi wa ile mitego ni nani? Haleluya. Ndio muda kama huu hapa. Nataka nikwambie hivi, hawezi kutoka kwa utaratibu humo ndani, lazima ubadilike. Kwanza una saini, nitakayekutana naye hapo nje aliyenifunga, lazima niwe tayari kupambana naye. Haleluya. Ninajivuta, niko hapa ndani. Ninapoenda kubomoa lazima niwe na hii nguvu ambayo imesema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushinda vita ya mwovu shetani. Haleluya. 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 Sema kila makomeo, kila makomeo, kila makufuri, kila vitasa walivyonifungilizia ninaving'oa kwa jina la Yesu. Ninaving'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa vifungo, ninang'oa vifungo kwa jina la Yesu. Nang'oa vifungo, vifungo vya madeni, vifungo vya maskini, vifungo vya magonjwa, vifungo vya uharibifu, vifungo vya ulevi, vifungo vya uharibifu, uharibifu wa kila namna. Ninaharibu kwa jina la Yesu.
Ninavivunja vunja kwa jina la Yesu. Ninavunja vunja kwa jina la Yesu. Navunja magonjwa, navunja magonjwa, navunja mikosi, navunja balaa, navunja ajali kwa jina la Yesu. Kila pepo wabaya naachilia moto, naachilia moto katika ulimwengu wa roho. Anaachilia moto katika ulimwengu wa roho. Achia mtu wangu wa ndani, achia mtu wangu wa ndani, achia matokeo yangu, achia uzima wangu, achia afya yangu, achia uhai wangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Ndio tunakwenda kukomboa, nikuoneshe. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 21. Tunakwenda kwenye ukombozi. Ibada ya jioni ya leo ni ibada ya ukombozi. Tunapoomba maombi kama haya, hebu acha kuweka nguo kwenye koti. Acha kuweka mikono hii mikononi mwako, hii mikono hii. Unaona mikono hii. Mikononi mwako kuna uzima kwenye mikono yako. Unaweza ukaisemesha kila kitu unachokiona. Mavazi unayo mikono, nyumba hii uzuri huu ni mikono, mavazi ni mikono, chini hapa ni mikono, vitu unavyoona vinang'aa juu ni mikono, unaona magorofa ni mikono. Kwa hiyo mikono sipoilinda hii mikono na miguu hii. Nataka nikwambie hivi, shetani akishika maeneo hayo amekukamata. Haleluya. Sema kila kamba iliyofunga mikono yangu ninaiondoa, ninaiondoa, ninaifungua, ninaifungua. Kamba yoyote iliyofunga mikono, iliyofunga mikono, maneno yoyote walioyatumia kufunga hii mikono, ninayafuta, ninayafuta, ninakata kamba katika ulimwengu wa roho, ninakata kamba katika ulimwengu wa roho, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu, ninakata kamba kwenye mikono yao, kwenye mikono yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, ninakata kamba walizozifunga mahali popote. Kitu chochote kilichohusika, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni ibada, ikiwa ni sadaka, ikiwa ni damu za watu, ikiwa damu za wanyama, ninaashiria damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaviondoa, ninaviondoa vitu vyote vilivyohusika, ikiwa ni madhabahu, ninaivunja vunja, ninaivunja vunja, ninabomoa, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia, leo ni ibada ya ukombozi. Tunakomboa hivi pole pole, hiki nakwenda pole pole, hiki nakwenda pole pole, hiki nakwenda. Tazamia kukombolewa. Haleluya, haleluya. Sema maneno yoyote, kila maneno waliotamka juu ya miguu yangu, chochote kile walichotumia kuiba nyayo zangu, kuiba hatua zangu, kila kilichoibiwa kwenye miguu yangu walipopeleka, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, nakomboa nyayo yangu, nakomboa hatua zangu, nakomboa miguu yangu, nakomboa miguu yangu, miguu ya rohoni, nakomboa miguu yangu, miguu ya rohoni, hatua zangu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua zangu, nakomboa hatua zangu. Kila kamba, kila minyororo, kila madhabahu iliyohusika, kila maneno yaliyohusika kunifunga miguu yangu, kuiba hatua zangu, kuiba nyayo zangu, natuma damu, natuma damu, natuma damu, nakomboa, nakomboa miguu yangu ilipopelekwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, ikiwa ni kwa waganga, nakomboa kwa damu, ikiwa ni baharini, nakomboa kwa damu, ikiwa ni kaburini, nakomboa kwa damu, ikiwa ni polini, nakomboa kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu. Ndio, leo ni siku ya ukombozi.
Haleluya. Nimekwambia unapotoka eneo kama hili, lazima uvunje vunje ndipo utakapotoka. Hauwezi kutoka bila kuvunja vunja. Lazima uvunje vunje. Ukivunja vunja hawezi kuelewa. Walikuwa wamekufungizia wanasema haeleweki. Lazima wasikuelewe maana umevunja vunja. Walipofikiri utakufa wanakuta unasonga. Walipofikiri utashuka chini watakuta unainuka. Walipofikiri mtaachana wanakuta mnashikamana. Walipofikiri utakuwa maskini unakuwa tajiri. Walipofikiri utazikwa wanakuta upo. Haleluya, haleluya. Nini umevunja na kubomoa? Haleluya. Nataka nikwambie hivi. Kesho wejo kuna kitu cha tofauti. Nataka nikwambie hivi. Niko hapa, kuna watu wanaopima pima. Hadi kuna mmoja kaniuliza, umezaliwa katika familia ya utajiri? Nikasema mimi sio mtajiri. Familia yetu mimi ndio ilikuwa maskini sana. Mpaka sasa hivi mimi kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye ukoo wangu naonekana tu kama mimi ni kama ndo navutavuta wenzangu, basi washikilie kile ambacho tunashika. Haleluya. Baba yangu hata tairi la baiskeli, hata spoko ya 20 hamna. Baiskeli hajawahi kununua. Hajawahi. Lakini nilikataa umaskini. Sitaki mpaka leo hii. Sitaki. Nataka vitu vizuri. Nataka kununua basi jipya. Nataka kununua Scania mpya. Nataka kununua Fuso mpya. Sitaki kununua vitu vizuri. Kitu kipya. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndiye unatabiri. Nilikaa hapa nikawa natabiri peke yangu tu kwanza. Nimekaa kwenye kakona fulani vyumba vile vya mwishoni. Nikiwa natabiri vyombo vya kuhubiria injili. Natabiri. Niko hata peke yangu kwenye kona. Natabiri nataka vyombo. Roho nyingine inakuja ile ya udanganyifu, shetani ni mdanganyifu kidogo. Anasema utanunua vyombo peke yako, kanisa linashindwa kununua. Mimi inakuja nguvu inanitia moyo kwamba wako watu yuko peke yake amenunua vyombo vya milioni 200. Itakuwa jamii nishinde kununua vyombo vya shilingi milioni 25. Nitanunua tu, nitanunua. Nanunua tu, nanunua. Nataka nikwambie nazungumza hapa nina milioni 2 mfukoni. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nayo ilikuja kwa kuitabiri. Lakini navyo vitu vikaja kwa kutabiri. Tunaagiza vyombo siku ile nasema nataka ninunue na kagari ya kutembea. Nasema wewe si ulisema huna hela? Nikasema hela ziko, yani ziko ninazo mimi. Hela ziko humu, hela ziko humu, hela ziko hapa. Ni wewe mwenyewe unataka zitokee ama zisitokee. Haleluya. Tunabeba vyombo Dar es Salaam vinakuja hapa, nabeba na gari Dar es Salaam linakuja hapa. Linatua vyombo tunatua hapa, vinashuka hapa, gari wanashusha pale stand ya pale pale. Wanashusha hapa. Tunapeleka kwenda kutengeneza kupakia vyombo. Yaani natengeneza kupakia vyombo, vyombo havijatengenezwa. Haleluya. Kitu kiko ndani yako. Usiogope. Uzima uone upo. Ona vitu viko mikononi mwako. Ukifunguliwa vitu vyote vinakuja. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie vitu vinakutegemea wewe. Vitu vyote vikatokea. Tunako kagari ketu pale nje tumepaki kana vyombo ndani. Haleluya. Tukitaka kuimba tunaimba, tunatumia vyombo vya kwetu. Nini? Ukitabiri vitu vinakuja. Sasa niko kutabiri gari kubwa. Gari kubwa liskani lile ambalo litakuwa likiweka hivi linakata kichwa linatuacha pale linaenda kule. Ambalo linabaki ile tunamaliza tunani tunakuja tulichomeka tena. Alafu ndipo tunaondoka. Haleluya. Nakwambia kitu ambacho nakiona ndani. Haleluya. Linakuja tu. Wacha tutanue meno yao makubwa makubwa. Na Mungu akitupa eneo tunaweka mahali ambako unaposema kwamba hapa labda kuna nini, tunaweka mahali tu ambako yani kila siku ni kububujika, kila siku ya Mungu, usiku na mchana. Usiku na mchana. Haujafungwa kufanya jambo hilo, wala sio kwamba ni dhambi. Usiku na mchana. Haleluya. Hapana utaratibu hapo. Ni Mungu wanaimba, watu wanafunguliwa wanaimba, watu wanafunguliwa wanaimba, watu wanafunguliwa usiku na mchana. Wewe niombe tu Mungu anipe uzima. Kanisa langu sihami, lakini huduma siachi. Haleluya. Maana watu wanaposema nataka nijenge ile ukumbi kubwa, wanasema nataka kujenga kanisa. Sio kanisa, najenga ukumbi wa kuhudumia watu. Mimi siwezi nikakesha hapa nikawapigia kelele wanasema wanataka kuingia kwa yakuu na wapisha. Mimi mambo yanakatika. Nataka nifanye, wanasema kwa yakati wanaingia kwenye zoezi, wanakwenda dinari. Nataka nianze kuombea watu, wanasema tu bwana hapa wilaya wanaanza. Nataka nianze kufanyia watu, wanasema hapa sasa hivi kanisa wana mpango, wanataka kusafiri, wana mazoezi na vyombo vyao. Nitafanya hapa, nitaweza. Moto mimi unawaka, lazima niweke mahali pa kuhudumia watu usiku na mchana. Hapa hapana Mroma, hapana Muislamu, hapana nani. Nahudumia mimi taifa, nimeitwa kuhudumia taifa. Mbalizi lazima eleweke kuna mtume yuko hapa. Na Mbeya lazima eleweke. Kwa nini kwingine waseme yupo? Eti kwingine wanasema wapo.
Watu wanatoka Zambia wanakwenda watu huko Kenya, watoke Zambia waje hapa, watoke Kenya waje hapa, watoke Malawi waje hapa, wafunge safari tuone watu wakitafuta pakulala, wamekuja kupata huduma hapa. Haleluya. Ndio ninachokwambia. Mimi nakwambia sio viwango vya chini. Ninapokuambia hiki kinakuja, hiki kinakuja, hiki kinakuja, wewe omba kitokee, ukione Mungu akupe uzima, ukiona kinatokea. Nakwambia hivi, kitu kinatokea. Lazima twende viwango vingine. Kama mataifa mengine watu wanafunga safari kwenda Nigeria, wafunge safari kutoka huko Rwanda waje Tanzania, wafunge kutoka Kenya waje Tanzania, wafunge kutoka Rwanda, Burundi waje hapa kwa ajili ya Bwana ambaye ametuokoa sisi hapa. Watu waone akiwaponya watu wengi. Haleluya. Haleluya. Nazungumza kitu ambacho inatakiwa kizaliwe. Magari yanakuja na nyumba nzuri kubwa inakuja. Nikapiga hesabu. Nikitaka kunani hapa mzee bwana. Hapa tu hivi tu nilikuwa naomba mule. Mkiwa humu ndani mimi nilikuwa naomba mule ndani. Yaani hapa hapa tu wananigongea mule ndani. Yaani niko mule ndani nimejifungia madirisha yote nimefunga. Nini? Tunataka tuchukue, tumesahau kwenye kona hapo na hivi utaomba hapo kweli? Unahudumia mtu anasema hivi hapa na utaratibu gani? Mtu amefunga safari kutoka Tunduma unamwombea watu wanakuja. Tuna zoezi, utaomba kweli? Ukikaa mahali tu kwamba humu ndani nilienda kanisa la yule wale walioimba wale wameimbaje? Si Bwana nimerudi tena. Ni kanisa gani liko pale Mabatini? Ah, no, sio Baptisti hiyo. Ni TAG. Nilienda pale kusali. Kuna chumba cha wanawake. Yaani hao hawatoki humo. Wanakuambia tukitaka wiki unakaa humo. Kuna nyumba yani special. Wanawake wanaomba. Wanaomba huko, wanaomba, watu wanaingia wanafunguliwa. Alafu wanaume wako upande mwingine wanaomba hao. Wanaomba hicho chumba hatoki mtu, haingii mtu. Yaani ukiingia mule wewe umeingia, unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu. Nyumba ya ofisi ya mchungaji imezungushwa maombi huku, imezungushwa watu na wasikia wanaomba. Mungu, watu huko wanaimba wanabubujika, hawajui kilichopo nyuma huko. Yanayoendelea huko nyuma. Yaani hapa huko watu wanaomba, hapa huko watu wanaomba, huko watu, madhabahu hii hapa imezungukwa na maombi hivi. Haleluya. Lakini mnapoona matokeo, watu huko wanaimba, watu kila kiingia tu pale mtu anaanza kutoa machozi. Nyuma huko kuna maombi. Ninachotaka kuambia, maombi hayataki buguza. Haleluya. Haleluya. Hayo nilikuwa nakwambia tu hapo ili upate kuelewa. Anaposema ya kwamba kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 21 anasema nami nitakuokoa. Ni siku ya uokozi, ya ukombozi leo. Nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Anaposema watu wabaya, kuna watu wanaweza kukuletea jambo hapa likakushtua kiasi kwamba unaweza ukaona kama dunia mimi ndo mwisho wangu wa kuishi hapa. Kumbe yako maisha mengine mbele. Sasa unapokuwa umekata tamaa kwamba mwisho wangu wa kuishi, hapo umepata matatizo, hapo umepata shida, hapo umekosana na watu, hapo hapo. Sasa kuanzia hapo kwenda mbele tayari unaishi kwenye mikono yao na kwenye midomo yao. Yale uliyosikia siku ile kushtua, unabaki unatembea nayo. Yamekuumiza tayari, ndio chosema kutembea nayo. Yameshakuumiza, umebaki na maumivu. Haleluya. Yamekuhamisha kwenye laini ya utafutaji. Yamekuhamisha kwenye laini ya maisha kuishi. Yamekuhamisha kwenye laini. Haleluya. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukuambia, anaposema nitakuokoa, saa yake ndio imefika. Sema leo leo. Sema leo. Leo ni siku yangu ya kutoka kwenye mikono ya watu wabaya. Sema leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni siku yangu ya kutoka. Sasa ni wewe ukibaki hapo hapo ni wewe. Bwana ndiye anayesema. Anasema nami nitakuokoa. Nami, yani yeye ndiye anayesema leo ndio imefika. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Nami nitakuokoa katika mkono wa watu wenye kutisha. Watu wenye kutisha hivi, unajua kuna mtu akikuangalia anatisha. Sasa ndio mkono wako umekushika hivi, unajua ni nani anakuangalia, unakuta jamaa linatisha. Haleluya. Kavaa shetani sio mchezo. Haleluya. Wenye kutisha nataka ufe. Mwenye kutisha nataka upotee. Mwenye kutisha nataka uangamie. Mwenye kutisha, yani yeye anataka uharibikiwe. Haleluya. Kuna mikono yenye kutisha pia. Yaani inakutisha lakini haina kitu, yani ni hila tu. Ila inakutisha unatetemeka kwenda mahali. Amekutisha huyo. Haleluya. Lakini hiyo mikono yote anasema ni mikono ya watu wenye kutisha. Haleluya. Anapokuokoa kwenye mikono ya watu wenye kutisha, Usije ukafikiri unaokolewa kirahisi rahisi, kuna gharama. Sasa Yesu kufa kwake na kufufuka, alilipa deni msalabani. Anakuangalia sana wewe unapoishi katika maisha ni kana kwamba unasema mimi ndo maisha yangu. Kama mtumishi wa Mungu huyu Yeremia anasema mimi hapana, mimi ni mdogo sana. Wewe sio mdogo. Haleluya. Wewe sio mdogo. Kwa hiyo ninapotaka kukuambia habari hizi, ukisoma kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 11, kama sikosei. Waamuzi 6 mstari wa 11. Waamuzi 6 mstari wa 11. Usikilize wewe mtumishi wa Mungu. Mungu anamwambia wewe ni shujaa kama ninavyokuambia hapa. Inawezekana wewe unakataa ushujaa. Hebu sema mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa wa kushinda vita. Shujaa hashindwi vita. Shujaa hashindwi vita. Mimi ni shujaa kwa ajili ya ukoo wangu. Mimi ni shujaa kwa ajili ya familia yangu. Mimi ni shujaa kwa ajili ya taifa langu. Mimi ni shujaa kwa ajili ya kanisa langu. Kwa jina la Yesu, mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa kwa ajili ya taifa hili. Mimi ni shujaa kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya kanisa hili. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Shujaa hashindwi. Biblia inasema hivi, Waamuzi 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kufikicha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Ni Bwana anakuambia wewe sasa. Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, Bwana alikuwa anamwambia, akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Sasa hapa Mungu anakuambia hivi, wewe una uwezo wa kuokoa ukoo wako wewe. Kwa neno hili uwezo wa kuokoa ukoo wako. Anaposema nenda kwa neno hili hili ukawaokoe wana wa Israeli na mkono wa Midiani. Wa Midiani wako ni akina nani? Mimi sielewi. Wa Midiani wako wanaoshikilia kazi, hao ndio wa Midiani. Dada zako wanapata shida, wa Midiani gani wamewashikilia? Nataka nikwambie kazi yako, hata kanisa linaweza likawa linayumba, ni wa Midiani gani wameshikilia? Ninapokuambia neno hili, wewe ndio unayotazama wa Midiani wako ni akina nani? Hao wa Midiani kwenye familia ni akina nani? Wa Midiani kwenye kazi yako ni akina nani? Hao wa Midiani waliokushikilia uendi, hao ndio tunaowashughulikia leo. Haleluya. Hao ndio tunaoshughulika nao. Ni wapi wakina Midiani kwenye ukoo wako? Wa Midiani je, wako kwenye ukoo wako? Mimi sielewi. Wako kwenye familia? Mimi sielewi. Hata wa Midiani wa taifa hili la Tanzania wako wapi? Lazima tuwashughulikie. Wa Midiani wanaosumbua taifa na viongozi wa taifa letu lazima tuwashughulikie. Wanakutegemea wewe. Ndio maana huyu anaambiwa Gideon, wewe Gideon ndiye utakayeokoa wana wa Israeli. Wewe ndiye Gideon utakayeokoa wana wa Israeli. Na pale ukirudi nyuma, wewe ndiye Yeremia utakayeokoa familia yako. Wewe ndiye Daudi utakayeokoa familia yako. Usiposimama, unataka watu waliofungwa tena na Wamidiani kwenye familia nao ndio waje wakuokoe. Hawezi kuokoa wewe, ndio wanaotazamia kwamba huyu ndiye atakayetuokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema kila Wamidiani, kila Wamidiani waliotushikilia, walionishikilia, kila roho ya Wamidiani, kila roho ya Wamidiani Damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu kunikomboa, kuniokoa, kuokoa, kukomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikono ya Wamidiani kwenye familia yangu, mikono ya Wamidiani kwenye maisha yangu, mikono ya Wamidiani kwenye kanisa hili, kwenye kanisa hili tunaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mikono yoyote iliyoshikilia maisha yangu, huduma yangu, maisha yangu, naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu mpaka kule sokoni, mpaka kule barabarani, mpaka kule nyumbani, mpaka kwenye ukoo wangu, mpaka kwenye familia yangu, mpaka kwenye taifa langu, wilaya yangu yote. Natuma damu ya Yesu mahali popote, mahali popote, kuondoa mikono, mikono ya Wamidiani, mikono ya watu wabaya, mikono ya watu wabaya iliponishikilia, iliposhikilia hatima ya maisha yangu, hatima ya maisha yangu, mikono yoyote ya watu wenye kutisha ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Mikono yoyote, mikono yoyote iliyoshikilia nafsi yangu, achia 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 uhai wangu, achia uhai wangu, achia uhai wangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio unaokolewa, unaokoa ukoo wako, unaokoa familia, unaokoa nyumba yako, unaokoa wale dada zako wasiomjua Mungu, wanakutegemea wewe. Ndiye Danieli, ndiye Daudi, wewe ndiye Gideoni. Ni ibada ya ukombozi. Mungu anamwambia enenda kwa uwezo wa huu uwezo huu ukawaokoa Israeli. Sasa mimi sijui Israeli wako ni wakina nani ambao nataka Mungu akutume, ambao Mungu amekutuma jioni ya leo kwa mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Unaogopa? Usiogope. Mungu amesema katika kitabu cha Yeremia, nimekuonesha. Haleluya, haleluya. Ni yeye aliyesema nitakuokoa. Ni yeye aliyesema nimekupa kinywa. Ni yeye aliyesema nimekupa uwezo. Ni yeye aliyesema nimekupa nguvu ya kuvunja, ya kubomoa, ya kuharibu. Anajua huwezi kutoka vizuri. Aliposhuka shetani akaachilia vifungo, vifungo vile alivyoachilia, hauwezi ukatoka hivi hivi, lazima uvunje. Sema lazima nivunje kwa jina la Yesu. Lazima nivunje kwa jina la Yesu. Ninavunja laana. Navunja laana. Ninavunja laana. Ninavunja mikosi. Pepo la mikosi, pepo la laana, pepo la madeni, pepo la kuchelewesha, pepo la kunishikilia, pepo la kunikwamisha. Naliondoa kwa damu ya Yesu. Naliondoa kwa damu ya Yesu. Naliondoa kwa damu ya Yesu. Kila roho ya vizuizi naiondoa mbele yangu, naiondoa mbele yangu kwa damu ya Yesu. Kila kinachonizuia, kila kinachonichelewesha, naondoa kwa damu ya Yesu. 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 Kila kilichoko mbele yangu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hatari yoyote, hatari yoyote, mitego yoyote, hatari yoyote, mitego yoyote, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Mtego wowote, mtego wowote, mauti yoyote, dhambi yoyote walionitegeshea, mauti yoyote walionitegeshea, toka mbele yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bado Mungu anamwambia, anasema, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Bado anabisha. Mungu anamwambia wewe ni shujaa. Anasema mimi ni shujaa. Nakwambia neno lisiwe kwako. Sema mimi ni shujaa. Mimi ni shujaa. Nitaokoa ukoo wangu Kwa jina la Yesu. Nitaokoa hatima yangu kwa jina la Yesu. Nitawaokoa ndugu zangu kwa jina la Yesu. Nitaokoa taifa langu kwa jina la Yesu. Taifa linanitegemea, nitaliokoa taifa langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sio wewe watu wanalalamika maisha ni magumu, sijui rais amefanya nini, sijui rais amefanya hivyo na haribu, na wewe unashabikia. Mtu wa Mungu hauhitaji kushabikia. Mtu wa Mungu nitakwenda magotini pa Bwana kulisimamisha kusudi la Bwana. Unataka rais amue maamuzi mazuri, inategemea maombi yako. Unataka vita inyamaze, inategemea maombi yako. Danieli aligeuza moyo wa mfalme, alishindwa kulala usiku kucha, anaugeuza moyo wa mfalme, analigeuza bunge, anageuza kikao cha kamati kuu ambacho kimekaa mawaziri, wanageuza akili zao. Danieli akawageuza. Maombi ya Danieli. Wewe ndiye Danieli wa kugeuza vikao vibaya vinavyokaa kwa ajili ya rais, unavigeuza, vinakaa, mipango yao inaharibika kwa sababu iko nguvu katika mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Wakikaa vikao vibaya kwa ajili ya kuvuruga safari, wewe una uwezo wa kuitengeneza. Wakikaa kwa kuvurugia mipango, wewe unatengeneza. Haleluya. Kwa hiyo wakikaa vikao vibaya kwa ajili ya mambo yalipuke mahali, wewe unatengeneza. Haleluya. Kama moto litaka kutokea hautokei. Ajali itaka kutokea haitokei. Vita itaka kutokea haitokei. Watu walitaka washinde kwenda wanakoenda hawashindwi, wanashinda. Haleluya. Nini? Magoti na kinywa chako. Anamwambia bado anaendelea, anamwambia hivi. Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unafananisha na kule kwa Yeremia 1 ule mstari wa ngapi? Wa kwanza mpaka ule wa 11. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haleluya. Hata kama wakiwa 100, sema nitapiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu. Wewe ndiye unayejua. Hata wakija watu 100, unapiga kama mtu mmoja. Ni neno la Bwana linasema. Hata yakija vitisho hivi vimeambatana hiki na hiki na hiki na hiki, kama mtumishi wa Mungu Ayubu yalivyoambatana mambo kwa siku moja, lakini anasema hakutenda dhambi. Akasema yuko Mungu aliyeniumba, nilikuja peke yangu, nitaondoka peke yangu, vitu visinitishe visije vikaniletea pressure. Akasema pressure isije, wala hakuna kitu chochote, vitu vyote nimevikuta. Nini? Tena anaishi katika neno. Tembea katika neno la Mungu upate kushinda vita. Haleluya. Yanasema hivyo, ukitaka wewe kupoteza muda wako, tengeneza mazingira kumsema Asfati, kumtengenezea mazingira zote. Unapoteza muda wako. Yaani wewe umeamua kujitesa. Haleluya. Ninapowaambia watu mimi natembea, mimi ni mtu aliyekufaga zamani. Nilishakufaga zamani. Kwa hiyo mimi kama unataka kunipiga, unataka kupiga mauti. Unapiga mtu aliyekufa zamani. Kwa hiyo maneno yote ninaposema kufa zamani, kwa mambo ya dunia sipo. Kwa hiyo ina maana ukitaka kwamba labda utanichoma na neno fulani, unajisumbua tu. Mimi nilisha Haleluya. Haleluya. Wewe huwezi ukateseka na mtu ambaye hayupo duniani. Kwa hiyo ukinichoma sindano hivi mimi sisikii maumivu. Ina maana hiyo hata ukinisema neno lolote mimi kwangu naona ni furaha. Yaani mimi kwanza nayataka. Yaani ili nijue. Yaani imani yangu inachochewa na watu kama hao. Mimi napenda vitu kama hivyo. Haleluya. Kwa nini? Yaani mimi ninajihakikisha. Ninajihakikisha sina neno baya na mtu. Kama na uhakika kwamba sina neno baya na mtu, nitaumiaje mtu akinisema vibaya? Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukasemewa maneno ya kusingizia, mama usiogope madamu unaye Yesu na haufanyi. Usiogope hata wakisema wewe una nini, usiogope. Kama nilisaini wakati nakwenda kuanguka na gari, nilijua nimeshakufa, nikasema pote na pote, niwe na dhambi nisiwe na dhambi, wakati umefika. Sauti nyingine ikaja ikasema, hapana, hauwezi kukiri udhaifu namna hii. Nikasema Mungu si upo. Tena nasema watu wanasikia, Mungu si upo. Chombo hiki kimenishinda, na kuachia wewe. Mimi narudi nyuma ili ujue kama mimi nimekuamini. Nikarudi nyuma pamoja na imani yangu hii ndogo, na iacha steering na kuachia wewe. Nikakaa nyuma, kiti cha nyuma. Nikaliacha gari kwa spidi zaidi ya 100. Nikakaa kiti cha nyuma. Haleluya. Sasa wewe unafikiri imani ilikuwa ya namna gani dakika moja?
Walioenda kuliona gari wakasema huyu hapa hayupo, huyu dereva aliyekuendesha gari hatunaye. Kwa hiyo wanapokuja hospitali wanakuja kushuhudia mtu aliyeokolewa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Wanavyonikuta wananiangalia. Wananiangalia, wanasema ulikaa mle mle kwenye gari. Yaani na maana hawaamini, nasema hivi ulikaa, yani unajua watu wanapouliza wanakuanzia mbali kwamba yani tunataka tujue habari hizi za ukweli. Ulikaa kwenye gari linaanguka, nasema ndio. Ulikaa eneo gani? Maana kiti wamekuta hakipo. Kiti cha dereva hakipo, limeswagwa gari basi, steering ya basi unajua inakuwa pale pale. Dereva basi hakai mbali na barabara. Anakuwa hapa tu. Anakuwa anaiona barabara, yani hapa. Miguu iko hapa, ndio mwisho hapo hapo. Kwa hiyo hapa pakiharibika, dereva anakuwa wa kwanza. Haleluya. Wanakuta kiti hakipo mpaka kule, kimeswagwa mpaka kiti cha 4. Hamna mtu. Lakini mimi nilikaa kiti hicho cha 4 ndio nilikaa. Mungu alivyokuja kunichukua mimi sielewi. Wanasema tulikokuta tumekaa kule shambani. Haleluya. Mpe Yesu makofi aliyeniokoa. Haleluya. Ndio maana nimesimama hapa na mshangilia Bwana kwa bidii, kwa nguvu zote, kwa machozi, kwa ajili ya wewe usije ukabaki. Ninakwambia hivi, amini neno la Bwana alilonibebesha. Hata familia yangu nawaambia itakuwa ni kazi sana siku ikifika. Atakayeanza kulia atakuwa ni yeye. Mke wangu namwambia ukweli, watoto wangu naambia ukweli, kwamba mimi siwezi nikaka. Habari za kwenda mbinguni ni za kujitegemea, lakini niko humu ndani navusha watu wengi. Ikiwa kama humu ndani hamtaki kuvuka ni ninyi. Mimi nawaambia hili ni jema, sio jema. Tushikamane twende mbinguni kwa Baba. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, pamoja na yote na yote, hizi ni mbinu na maarifa ya tunapopambana katika vita vyetu tulivyo navyo. Lakini yote na yote, jambo moja ni kumtumainia Kristo. Haleluya. Mungu anakwambia hata wakija 100 unapiga kama mtu mmoja. Hata wakija 1000 napiga kama mtu mmoja. Haleluya. Hata wakija 100 unafanyaje? Sauti sijasikia. Wakija watu 1000 mnapiga kama ndio. Kwa hiyo usiogope. Hata wakija wachawi, wanaogopa wachawi, waganga, washirikina. Ndio maana ukitangaza kwenda mahali unaanza kuona maruweruwe yanakuja kuzuia. Haleluya. Tulipotangaza tu vita ya kwenda kule, yani mambo yanatokea, hili linatokea, hili linatokea, hili linatokea nini? Wanajua. Na nimeona matangazo, sio mimi niliyetangaza, sijui wameamua kutengeneza kule kule mabango. Nimeona kwenye simu message za kawaida tu, wameandika Mtume Asfati kutoka Mbalizi, kanisa la Yeriko. Nimeona, wala sio mimi, sijui nani ameandika, hata sielewi. Hata huyu hapa hajui, huyu hata haelewi. Huyu aliyeshika kamera hapa hata haelewi. Kuna matangazo yameandikwa na watu wamejitokeza, wameandika matangazo yapo kwenye simu za watu. Haleluya. Ila mimi sielewi na sijapeleka tangazo lolote popote, ni hapa kanisani leo. Haleluya. Na huko kwa tunakoenda nasikia watu, maana wameniita muda mrefu, wanataka niende, watu wakitarajia ukombozi. Ngoja nikusomee neno Warumi 8. Warumi 8. Soma kitabu cha Rumi. Soma kitabu cha Warumi. Warumi 8:18. Alafu tukitoka hapo nitakusomea kitabu cha Waefeso, tutaenda kusimama tukaombe maombi yetu ya vita. Haleluya. Ni siku ya nini? Siku ya ukombozi. Jamani, hebu tu tunaongea kwa sauti, msiongee sauti ya chini. Naongea na watu hapa. Nimesema leo ni siku ya nini? Siku ya ukombozi. Siku ya ukombozi ina maana ni siku ya hukumu ambayo ni lazima mtu wa Mungu aokolewe. Haleluya. Shetani ama zake ama zangu. Kwamba shetani lazima aanguke. Lazima tuangushe mateso, lazima tuangushe vifungo, lazima tuangushe laana, lazima tuangushe mikosi, lazima tutembee kifua mbele, kwa sababu yuko Mungu ambaye tunakwenda kusimama naye. Anasema hivi, Rumi, kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa Rumi 8 mstari ule wa 18. Sikiliza, 18 na kuendelea. Anasema hivi, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu. Nielewa vizuri neno la Bwana lilivyopangiliwa.
Kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Naomba niishie hapo, sikilize vizuri. Mateso ulio nayo sasa, hesabu si kitu sasa. Haleluya. Shida ulio nayo sasa, hesabu si kitu. Yale unayoona mafarakano, hesabu si kitu. Vifungo unavyoviona kwenye afya yako, hesabu si kitu kuanzia sasa. Nataka nikwambie hivi, hata kama kuna jambo lilikuwa linakusumbua, hata kama ni dhambi, ni mtego ulikuwa unakusumbua, hesabu si kitu kuanzia sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, ndivyo Bwana anasema. Anasema hivi, anasema si kitu kama utukufu ule uliofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye atiyevitiisha katika tumaini. Unarudi kwenye kitabu cha Ezekiel pale 21. Haleluya. Kwamba upande huu wasifuge, hawafugi. Hata ungekunua kuku 100 wanarudi 15. Maana umenenea huku hakuna kufuga. Ndo anasema hilo neno. Hilo neno kwamba kwa maana hawa watu wanaishi katikati ya vile, yani wale wanyama wanaugua kwa maneno ya yule aliyevitiisha vile vitu. Viumbe navyo vinaugua. Ukifungwa wewe na viumbe vyako vimefungwa. Yaani ukifungwa wewe kuku zako zimefungwa, ng'ombe zimefungwa, mbuzi zimefungwa, bata wamefungwa, vile vyote ulivyo navyo nyumbani vimefungwa. Kwa sababu vinakutegemea wewe uliyevifuga umefungwa. Lazima navyo vifungwe. Shamba lako nalo linakuwa limefungwa na mazao yote, maana aliyeviweka amefungwa. Haleluya. Kwa hiyo ukifungwa hawezi kujifungua kawaida, kuna kukata. Umefungiwa nje ili kubomoa. Haleluya. Anasema hivi, anasema kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vimewekwa huru, vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wao wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja navyo, vina utungu pamoja na hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko, ambao ndio wenyewe sasa ya roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa mwili wetu. Ndivyo Biblia ilivyoandika, na ni neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ukikombolewa wewe, nafsi iliyofungwa imefunga mwili wako. Ndivyo pale inavyosema. Nafsi imefungwa, imefungwa na mifugo yako, imefungwa na mwili wako na vitu vyote ulivyo navyo. Ndivyo Bwana anavyosema. Haleluya. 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 Kwa hiyo inakutegemea wewe, wanyama wanakutegemea wewe, nyumba inakutegemea wewe, mifugo inakutegemea wewe, shamba linakutegemea wewe, soko lako linakutegemea wewe, ndugu zako wanaokuzunguka wanakutegemea wewe, ukoo wako unakutegemea wewe, taifa linakutegemea, safari zinakutegemea. Mwana wa Mungu, yani na maana lina vitu vinakutegemea wewe mwana wa Mungu, ya kwamba huyu akifunguliwa na sisi tumefunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo wewe ndiye uliye na mamlaka ya kufungua hivyo vifungo. Efeso 1 mstari wa 17. Hapo tutasimama tuombe. Natamani kuomba maombi mengi mengi. Wa Efeso. Efeso 1 mstari wa 7. Anasema katika yeye kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Hebu sema, katika yeye kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi na msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Katika yeye tunao ukombozi. Kwa hiyo katika yeye nani? Ambaye ni Yesu. Anasema katika damu yake yeye tunao ukombozi. Kwa hiyo ni siku ya kukomboa. Unakomboa nini? Mimi sielewi. Tunapoenda kukomboa, komboa watoto, komboa familia, komboa akili, komboa ufahamu, komboa safari. Watu walikuwa wanaenda Mwanjelwa mara 3 kwa wiki, sasa haendi. Hata Uyole tu haendi. Kwenye karoti na vitunguu haendi. Mahali padogo Dar es Salaam ndo amesahau kabisa. Nini? Komboa safari zako. Watoto wako walikuwa wanaenda, sasa hivi hakuna hata kwenda, hawaendi. Safari za Sumbawanga, Tunduma, safari za Tabora, Mwanza, Shinyanga zilishakufa. Safari Arusha kwenda huko Mwanza wapi? Hakuna, zilishakufa. Cha kwenda kufanya hauna, vitu vilishazuiliwa. Tunapokomboa, unakomboa vitu, unakomboa na wewe, unakomboa vitu, unakomboa na wewe, unakomboa vitu, unakomboa na wewe, unakomboa na watu ambao walikuwa wanafanya kazi na wewe, na huko walikoenda, kwa sababu shetani anakupiga ni wewe vita, wamefungwa huko nao mambo hayaendi. Komboa nao, komboa nao, komboa nao, wapate kukombolewa. Wakikombolewa watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi, na wewe umekombolewa. Wakikombolewa watu uliokuwa unafunga nao safari, unawasiliana nao, utaanza kuwasiliana nao. Sasa ikiwa wamefungwa na wewe umefungwa, mambo hayaendi. Mwaka unapita, unaenda tu. Watu wamefungwa. Biashara ulikuwa unafanya vizuri, sasa zimefungwa. Watu walikuwa wakikupigia simu natingwa na kutingwa, sasa hawapigi hata simu. Ulikuwa na watu wengi, biashara zilikuwa zinakwenda, safari zilikuwa nyingi, unafunga unasema hii nitafunga safari mwezi fulani nitaenda sehemu fulani, nitafunga safari mwezi fulani nitaenda sehemu fulani. Sasa safari zimekufa, safari zile zilikuwa zinakuletea mafanikio. Haleluya! Kwa hiyo ni siku ya kukomboa hizo safari. Mambo ukiona hayaendi, ujue ni kizuizi kiko kazini, na kizuizi kikiwa kazini, shetani huwa anakuwa na kuangalia. Uko mikononi mwake. Unalotaka kulifanya, yani hapa ndipo palipo sahihi, anakupeleka kwa huyu ambako hakuko sahihi, anakukosesha. Haleluya. Unakuja hapo unafanya fanya kwa sababu palikuwa sio sahihi, mambo yanafia njiani. Kwa sababu hiyo umempotezea muda huyo, umejipotezea muda na wewe. Haleluya. Uko kwenye mikono ya watu wabaya wenye kutisha. Anaposema katika kitabu cha Nabii Yeremia 15:21, nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Anajua watu wabaya wanakutazama hivi, anakutazama, anakutengenezea misiba, anakutengenezea hospitali, anakutengenezea maduka ya madawa, anakutengenezea ukorofi, anakutengenezea madeni, anakutengenezea hasara, anakutengenezea vita, vikao visivyofaa. Ndio unaanza kuishi katika maneno yao, katika ibada zao. Sema kila ibada, kila ibada za kuzimu zilizofanyika juu ya maisha yangu, juu ya jina langu, siku ya leo ninaziondoa kwa damu ya Yesu, ninaziharibu kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa, kwa damu yake yeye, kwa damu yake Yesu tumepata ukombozi, tumepata ukombozi. Jioni ya leo naachilia ukombozi, naachilia ukombozi kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, kwa ndugu zangu, naachilia ukombozi. Naomba usimame, naomba usimame. Jaza kitu ndani yako, nenda katika roho kwa ajili ya hii. Anapoenda kufanya uharibifu, shetani anaenda katika roho, anakuwa na imani ya kwamba nitakaye mroga na arogeka, nitakaye mchafua na chafuliwa. Kuna watu wamechafuliwa tu, ni wazuri sana, amechafuliwa tu, anapotaka kufanya hayo yote yanahitaji ukombozi. Hayo yote yanahitaji ukombozi. Wamekuchafua sana ndugu yangu, hebu komboa kilichochafuliwa. Nataka nikwambie hivi, adui anapofanya vita, anafanya vita na anatoa na sadaka, anatoa muda wake na anafanya vitu. Wanakusanyika kama hivi, tena wanakusanyika kwa imani, tena wanakusanyika, wanakusanyika. Mtu wa Mungu, nataka usinyamaze. Unapoingia, wanapokuchafua, hata kama ni binti wanachafua usiolewe, wanachafua usipate mchumba, wanachafua usipate kuonekana, wanachafua, wanakuvalisha vitu vichafu. Hivyo vitu vyote vinahitaji ukombozi jioni ya leo. Haleluya. Tunakomboa hivyo vitu vyote jioni ya leo. Haleluya. Haleluya. Mpazie Bwana sauti yako. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Kwa Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Neno lako limesema tusiogope, tusiogope. Neno lako linasema umetupa nguvu, umetupa nguvu ya kubomoa, ya kuharibu, ya kuteketeza na kujenga. Neno lako linasema tusiogope. Jioni ya leo hatutaogopa, hatutaogopa, hatutaogopa mabaya, hatutaogopa, hatutaogopa. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, ukombozi uko kwako katika damu ya Yesu. Ukombozi wetu uko katika damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakomboa, nakomboa, nakomboa nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu, nafsi yangu, nyumba yangu, watoto wangu, ndugu zangu, kanisa langu, mji wangu, taifa langu, nakomboa. Sikia, nataka tukomboe. Hebu jikomboe mwenyewe kwanza. Nataka tudili na hilo eneo. Dili na hilo eneo. Komboa wewe watoto wako, ndoa yako. Komboa wewe kanisa lako, nyumba yako. Jikomboe mwenyewe. Sema ninakomboa, ninakomboa, ninajikomboa nafsi yangu huko kijijini, huko kijijini ninakoota ndoto, naona niko kijijini, naona niko shuleni, naona niko shuleni, naona niko sokoni, naona niko nyumbani, naona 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 watu waliokufa, naona na watu waliokufa zamani. Nakomboa nafsi yangu, najitenganisha kwa damu ya Yesu, najitenganisha, najitenganisha kwa damu ya Yesu, najitenganisha. Ninakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu iliposhikiliwa, iliposhikiliwa, ibada yoyote iliyonishikilia ninakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miungu yoyote, miungu yoyote iliyonishikilia, iliyonishikilia hatua zangu, nafsi yangu, hatua zangu, nafsi yangu, hatua zangu ziliposhikiliwa, ziliposhikiliwa, naiachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakomboa nafsi, nakomboa nafsi, nakomboa nafsi, nakomboa jina langu, nakomboa jina langu, nakomboa jina langu. Ninajitenga na roho ya mateso, ninajitenga na roho ya magonjwa, ninajitenga na roho ya umaskini, ninajitenga na roho ya madeni, ninajitenga na roho ya uvivu, ninajitenga na roho ya kuchelewesha, ninajitenga na roho ya kukataliwa, ninajitenga na roho ya chuki, roho ya mafarakano, roho ya uharibifu, ninajitenga na roho ya kufeli, na roho ya kushindwa, najitenga na roho ya mafarakano, roho ya mafarakano, roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira, ninajitenga kwa damu ya Yesu, ninajikomboa, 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 ninakomboa nafsi yangu, nafsi yangu, jina langu, kazi yangu, kazi yangu, ninakomboa kanisa langu, kanisa langu, madhabahu hii, madhabahu hii tunaikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakomboa kutoka kwenye mikono ya watu wabaya, tunajikomboa kutoka kwenye mikono ya watu wabaya. Ninakomboa uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, tumbo langu, tumbo la kiroho, tumbo hili ninakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomboa kibali changu, kibali changu kilipotekwa, kilipodhoofishwa, ninakomboa, ninakomboa kibali changu, ninasafisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakomboa safari zangu, safari zangu, Maisha yangu, huduma yangu, uchumi wangu ninaokomboa kwenye mikono mibaya, kwenye mikono mibaya, kwenye mikono mibaya ya watu wenye kutisha, ya watu wenye kutisha, mikono ya waganga, mikono ya washirikina, mikono ya wachawi, mikono ya shetani, mikono ya miungu inayonizuia, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninaharibu, ninaharibu kilichonishikilia, kilichonishikilia, ninaharibu kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha majeshi yote yaliyonikusanyikia, yaliyonizunguka kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, watakuja, nitawapiga kama mtu mmoja, wote walionijia ninapiga, ninapiga katika ulimwengu wa roho, ninapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kilichonizunguka, kila walionizunguka, kila walionizunguka, ninaachilia mabomu, mabomu ya moto, mabomu ya moto, mabomu ya volkano kuwasambaratisha. Sambaratika, sambaratika, sambaratika. Ugonjwa wowote ulioniingilia nasambaratisha kwa moto, moto wa volkano, moto wa volkano, moto wa volkano. Achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia watoto wangu, achia watoto wangu, achia afya yangu, achia afya yangu. Pepo la magonjwa, pepo la magonjwa mahali popote, sikia sauti hii, sikia moto huu, sikia moto huu kwa jina la Yesu. Achia afya yangu, achia afya yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakomboa, ninakomboa kila kilichonifunga, kifungo chochote ninakata, ninakata, ninavunja, tunavunja kila vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya kifungo, kila magonjwa, kila uharibifu waliouachilia maishani mwangu ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakomboa jina langu, nakomboa jina langu, nakomboa jina langu, nakomboa jina langu, naikomboa nafsi yangu, nakomboa uhai wangu, nakomboa uhai wangu, nakomboa imani yangu, nakomboa imani yangu, nakomboa imani yangu, nakomboa imani yangu. Mkono wowote unaonivuruga na uondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mpazie Bwana sauti, muinulie Bwana sauti, mwambie Bwana ninakomboa, nakomboa nyumba yangu, nakomboa watoto wangu, naikomboa afya yangu, nakomboa afya yangu, afya ya wazazi wangu, afya kwa dada zangu, afya kwa mama zangu. Tamka neno lako, usinyamaze. Mwambie Bwana nakomboa. Unakomboa nini? Unakomboa biashara yako, biashara yako imefungwa. Mwambie Bwana ninaikomboa. Bwana Yesu naikomboa. Bwana Yesu ninaikomboa. Mpazie Bwana sauti, mwambie Bwana ninakomboa, naikomboa madhabahu, naikomboa madhabahu, naikomboa madhabahu kwa damu ya Yesu. Naikomboa huduma. Mpazie Bwana sauti, mwambie Bwana naikomboa, naikomboa hii ndoa, naikomboa ndoa yangu, nakomboa mume wangu, nakomboa mke wangu, namkomboa mke wangu. Mwambie Bwana nakomboa, nakomboa miguu yangu. Ni siku ya ukombozi, ni siku ya ukombozi, ni siku ya ukombozi. Nakomboa hii huduma, naikomboa huduma hii, nalikomboa kanisa, nalikomboa kanisa, navikomboa vikundi, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu. Ni siku ya ukombozi. Komboa, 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 komboa kila kitu, komboa, komboa, komboa ya mikono, komboa ya macho yako, komboa ya macho yako, komboa, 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 komboa kwa damu ya Yesu, komboa kwa damu ya Yesu, komboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kilichofungwa, nakomboa kilichofungwa, tunakomboa, komboa, komboa kilichofungwa. Endelea kukomboa, Endelea kukomboa, endelea kukomboa, endelea kukomboa, endelea kukomboa. Iko nguvu ya Bwana. Nakomboa, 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 nakomboa afya, nakomboa afya, nakomboa miguu, nakomboa hatua, nakomboa, nakomboa, tunakomboa, komboa. Endelea kukomboa, endelea kukomboa. Komboa watoto wako, komboa watoto wako, komboa familia yako. Ni saa ya ukombozi, ni saa ya ukombozi. Komboa mifugo yako, komboa ya mifugo yako, endelea kuikomboa. Nakomboa mifugo yangu, naomba kuongezeka, naomba kuongezeka. Afya itokee, afya itokee, afya itokee, afya itokee. Nakomboa, nakomboa pepo lililokushikilia, naliondoa hilo pepo, naliondoa hilo pepo, naliondoa hilo pepo lililokushikilia hapo ulipokwama. Naondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu. Kila kilichoshikilia, kila kilichokushikilia, naondoa kwa jina la Yesu. Komboa, komboa, mwambie Bwana nakomboa. Ni saa ya ukombozi. Komboa watoto, komboa wazazi wako, komboa huyo mume wako, komboa watoto wako, komboa hiyo ndoa yako, komboa wazazi wako, komboa madhabahu, komboa kazi yako, ikomboe hiyo biashara, ikomboe biashara yako, ikomboe hiyo biashara, ikomboe hiyo biashara, ikomboe, ikomboe. Endelea kukomboa, endelea kukomboa. Komboa hiyo afya yako, komboa afya yako, komboa afya yako, komboa, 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 komboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Komboa, jikomboe hiyo roho ya hasira, jikomboe kutoka kwenye hasira, hiyo roho ya ghadhabu, hiyo roho ya hasira, hiyo roho ya hasira, jikomboe, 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 komboa, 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 komboa miguu yako, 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 ikomboe hiyo miguu yako, ikomboe miguu yako, ikomboe miguu yako, ilikopelekwa kwa waganga, ilikobaki kijijini, ikomboe hizo hatua zako. Na komboa hatua zangu, mtu wangu wa ndani, mtu wako wa ndani, mkomboe mtu wako wa ndani, mkomboe mtu wako wa ndani. Achilia damu ya Yesu, komboa kwa damu. Tunakomboa kwa imani, tunakomboa kwa imani, inakomboa kwa imani. Ita hiyo miguu yako, ita hiyo mikono yako, ita hiyo afya yako, ita hiyo afya yako, ita hilo tumbo lako, ita hilo tumbo lako lipate kuzaa, lipate kuzaa, lipate kuzaa. Komboa kizazi chako, komboa hicho kizazi chako cha watoto wako, komboa hicho kizazi, komboa hilo tumbo, komboa hilo tumbo, komboa, komboa kwa damu ya Yesu. Komboa, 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 komboa wale watoto wako, komboa fahamu zao, komboa akili zao, komboa fahamu zao, komboa mume wako, komboa watoto wako. Endelea kukomboa wale wajukuu zako, komboa wajukuu zako, komboa hao wajukuu zako, wakomboe, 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 wakomboe. Komboa huo uchumi wako, ukomboe uchumi wako, maana shetani anapiga uchumi, anapiga na afya, anapiga nyumba, anapiga amani. Komboa, endelea kukomboa, komboa, endelea kukomboa. Hivyo vitu vinakombolewa, vitu vinakombolewa kwa imani. Komboa, vimejaa, viko tele katika ulimwengu wa roho, vimejaa ni vingi mno, vimejaa ni vingi mno, vinakutegemea wewe. Afya ipo, amani ipo, amani ipo, fedha na mali ni vya Bwana. Vitu vyote komboa, komboa. Kibali kinatoka kwa Bwana. Komboa, komboa hizo safari zako anazosema nitakufanikisha kila utakapoingia na kutoka. Ita mafanikio katika ulimwengu wa roho. Fanikiwa, shinda kila vita, komboa, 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 komboa. Bwana nakusema alitukomboa na kutuokoa kutoka katika nguvu za giza. Katika yeye tunao ukombozi, katika yeye tunao ukombozi. Hebu endelea kuvuta maombi, endelea.
Kusukuma maombi, endelea kusukuma maombi. Mungu yuko hapa. Endelea kusukuma maombi, usichoke, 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 usichoke. Mungu yuko mahali hapa. Endelea kusukuma maombi, endelea kusukuma maombi mpaka kwenye kiti cha enzi. Sukuma maombi, sukuma maombi. Bwana yuko kukomboa, Bwana yuko kukurejeshea katika damu ya Yesu. Bwana yupo kurejesha, Bwana yuko kuleta. Endelea kukomboa, endelea kukomboa tu, komboa. Tamka neno na komboa, na komboa, na komboa, na komboa kwa damu ya Yesu. Komboa hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako, hiyo kazi yako, hiyo huduma yako, hiyo afya yako, hao watoto wako, ndugu zako, dada zako. Endelea kukomboa, endelea kukomboa mliotoka nao tumbo moja, mliotoka nao tumbo moja. Endelea kuwakomboa, endelea kukomboa, endelea kukomboa taifa lako, taifa lako, taifa lako, nchi yako, viongozi wako, wachungaji wako. Endelea kuwakomboa, endelea kuwakomboa. Tunawakomboa, tunawakomboa watumishi wa Bwana, tunawakomboa watumishi wa Bwana kwenye vifungo, kwenye vita, kwenye mitego, kwenye vita, kwenye mitego, kwa jina la Yesu. Endelea kukomboa, endelea kukomboa, endelea kukomboa. Hivyo vinakuja, hivyo vinakuja, hiyo afya inakuja, hiyo afya inakuja, hiyo afya inakuja. Wameshuka malaika kuja kuleta hiyo afya, inakuja katika damu ya Yesu. Hiyo miguu yako inakuja, macho yako, kibali chako, nyota yako, vyote vinakuja. Usinyamaze. Hiyo amani inarejea, hiyo hasira inaondoka. Endelea kukomboa kwa damu ya Yesu. Endelea kukomboa, endelea kukomboa, endelea kukomboa. Hebu ita njoo, ita njoo, ita njoo, ita njoo. Kila nilichokomboa na ita njoo. Ita afya yako, ita afya yako, ita nafsi yako, ita uchumi wako, ita nafsi yako, ita nyota yako, ita, ita. Endelea kuvutia kwako, endelea kuvutia kwako, endelea kuvutia kwako, endelea kuvutia kwako, endelea kuvutia kwako. Kila ulichokomboa, komboa. Endelea kuvutia kwako, vuta, vuta. Endelea kuvutia kwako. Kila kilichokombolewa, endelea kuchukua, endelea kukichukua, endelea kukichukua, endelea kukichukua. Kama ni afya yako, hiyo inakuja, imeshakujilia katika jina la Yesu. Hao pepo wabaya, hao pepo wabaya, magonjwa yote yameondoka, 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 yameondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ita ule utele, ita ule utele, vitu ulivyoita, endelea kumiliki, endelea kumiliki, endelea kumiliki. Mwambie Bwana Yesu, asante kwa kuwa umenipa. Endelea kuvichukua, endelea kukaa navyo, endelea kumwambia Bwana, asante umenipa, asante umenipa uzima, umerejea. Endelea kubeba imani. Asante umenipa vitu, umenipa vitu vyote nilivyoita, vyote nilivyokomboa. Ulipokomboa fedha, ulipokomboa mali, ulipokomboa mifugo yako, mashamba yako, ndoa yako, madhabahu yako, nchi yako, taifa lako, wajukuu zako, ndoa wako, ndugu zako, wote uliokomboa, wote uliokomboa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, asante Mungu kwa kuwa umerejesha, kwa kuwa umefanya, kwa kuwa umetekeleza, kwa kuwa umetekeleza. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mwamba wa uzima, asante jemedali, asante Kristo, asante Bwana wa mabwana, asante Bwana wa mabwana, asante Yesu kwa kuwa umekomboa kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu, hii miguu yangu, hii miguu yangu, hii ofisi yangu, hii ndoa yangu, hii familia yangu, hii madhabahu yangu, hii nchi yangu, hili Taifa langu, wachungaji wangu, waimbaji, waombaji, mtume wa Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante sasa, mwambie Yesu asante. Nimeona uzima umerejea, nimeona afya imerejea, nimeona miaka inaongezeka, nimeona ndoa yangu imetulia, ninaona watoto wangu wanafaulu, ninaona watoto wangu wanafaulu, ninaona watoto wanapona, ninaona nyumba zinapona, naona hasira zinaondoka, naona afya imeregea, naona watoto e Bwana, naona watoto wamekuja, naona watoto wamekuja, naona tumbo limebeba, naona Bwana wa majeshi, naona matunda mbele, naona matunda mbele, naona matunda mbele katika damu ya Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kupokea, mwambie Yesu asante, asante, asante kwa kuwa umenipa, asante kwa kuwa umenikomboa, asante kwa kuwa umekomboa kazi yangu, asante kwa kuwa umekomboa hatima yangu, umekomboa watoto wangu, umekomboa wajukuu zangu, umekomboa afya yangu. Asante kwa kunikomboa, asante kwa ukombozi. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umefanya njia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaweza. Mwambie Bwana Yesu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante mwana wa Mungu, asante kwa sadaka, asante kwa damu yako, asante mwamba wa uzima, katika jina la Yesu tunakushukuru Baba, tunakushukuru Mtakatifu, asante mwamba wa uzima, katika damu yako, katika damu ya Yesu. Asante Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu. Asante mwamba wa uzima, katika jina la Yesu. Asante Yesu. Mshangilie Bwana aliye hai, kwa maana ametenda. Mshangilie Bwana aliye hai. Mshangilie Bwana aliye hai. Mshangilie Bwana aliye hai. Mshangilie Jehova aliye hai. Mshangilie Bwana wa majeshi aliye hai.